Unapokuwa unafanya biashara ni vizuri sana kuwa makini. Kuna wakati mwingine unaweza ukapata ushauri, ukapata ushauri sahihi, lakini pia unaweza ukapata ushauri sio sahihi. Kama utapata ushauri sahihi, basi utapata manufaa makubwa sana katika biashara yako. Lakini ukipata ushauri sio kwa sahihi, basi utapata madhara makubwa sana katika biashara yako. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu madhara ya ushauri usiokuwa sahihi katika biashara yako. Madhara ya kwanza ni kukuondolea wateja katika biashara yako. Kuna wakati mwingine unaweza ukapata ushauri kutoka kwa marafiki zako ama ukapata ushauri kutoka kwa watu wengine wanaofanya biashara. Na unapokuwa unapokea ule ushauri, kuna vitu ambavyo anakuambia unabidi uvifanye kwa wateja wako ama uvifanye katika biashara yako. Na vile vitu unapokuwa unavifanya katika biashara yako, basi unajikuta unawakwaza wateja wako ama waumiza wateja wako, na ile hali ya kuwaumiza wateja wako, basi wateja wako wanaondoka. Lakini ukija ukiangalia huu ushauri uliupata kutoka watu wengine. Madhara ya pili ni kudumaza biashara yako. Kuna watu wengine wamejikuta wanafanya biashara kwa muda mrefu, lakini wakapata ushauri kwamba bwana, kwa sababu unafanya biashara, ingia, anza kucheza michezo, anza kuingia kwenye vikundi ama ingia kwenye kitu fulani. Lakini akiangalia hivyo vitu vyote ambavyo vinafanyika vinahitaji pesa. Kwa hiyo anajikuta anazidi kutoa pesa. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta anatoa pesa lakini haongezi pesa kwenye biashara yake. Na matokeo yake sasa biashara badala ya kukua inakwama. Kwa hiyo ile hali ya kukwama basi inadumaa, inabaki pale pale. Kwa hiyo miaka inazidi kwenda, yeye biashara yake inabaki vile vile lakini haikui. Kwa hiyo mwisho wa siku inajikuta inamuingizia faida ndogo, na kuna watu wengine ambao wameanza kufanya biashara, wameanza kupata faida kubwa na wanazidi kusogea mbele. Kwa hiyo kuwa makini na shauri ambazo unashauriwa na watu. Madhara ya tatu ni kuua biashara yako. Kumbuka kuwa biashara yako inaweza kuwa kubwa, lakini pia biashara yako inaweza kufa. Maana biashara kufa ni kuacha kufanya kile ambacho unakifanya ama kuacha ile biashara. Kwa hiyo ushauri mwingine unaweza kushauriwa na rafiki yako kwamba kwa saizi ulipofikia mtaji unao, inabidi uanze kujenga ama inabidi uingie kwenye kilimo ama inabidi ufanye kitu fulani. Ni kweli hizo shauri ni nzuri, lakini ukija ukiangalia katika mtaji wako bado una mtaji mdogo ambao huo mtaji unahitajika ukuzwe, huo mtaji inabidi ufike mahali fulani. Sasa wewe unaanza kutendea kazi, mwisho wa siku unajikuta umeingia kwenye ujenzi, baada ya kumaliza ujenzi na biashara imeshakufa. Kuwa makini na ushauri.